Nikwambia kwamba hii ni serikali ya kusema na kutenda ninayoongoza mimi rais wako Donn Makazi, ikiwa dakika 30 hapa zimeweza kudondoka baada ya saa 2 wasaa na wakati hapo mafika kuingia katika mazungumzo yetu ya Gumzo Bayana, #GumzoNaMakazi. Nimeweza kueleza kwamba mgeni wetu anajulikana kama Shukran Mwabonje, ambaye kwamba ni mwaniaji wa kiti cha useneta katika jimbo ama kaunti ya Kilifi. Karibu sana, karibu sana Shukran Mwabonje.
Asante sana Don, mimi nafurahikia kuwa hapa jioni.
Ground inasemaje kule mheshimiwa?
Mimi kivyangu ground iko sawa, sababu ujumbe ambao tunaopiana ground ni ujumbe wa hakika, na ukipatia ujumbe ule kwa watu wanaosikiza vizuri, wanaukubali.
Nini? Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kila ninapoenda mimi nasema ground inazidi kunikubali.
Ndio. Ndio.
Natumai tarehe 9 mwezi wa 8 ikifika, ground yote itakuwa iko sawa sawia.
Naam. Kuna watu pale nje wanajiuliza Shukran Mwabonje ni nani? Shukran Mwabonje ni mkazi wapi? Ni mzaliwa wapi? Alikwenda wapi akafikia vipi mpaka akaamua kwamba anataka kuwania kiti hichi cha useneta?
Swali zuri kabisa. Shukran Mwabonje ambao full name ni Alex Shukran Mwabonje.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Pingilikani pale Chonyi.
Hii azma pale ya kuwania hichi kiti cha useneta, je, mheshimiwa, kuna watu walikufuata wakakwambia twende ukawania hichi kiti, ama ilikuwa azma yako na ndoto yako wakati ule ukifanya kazi zako? Ni nini haswa?
Yes. Nilisoma mahali kwingine wanasema ukienda Nigeria, siasa za Nigeria, huwezi jitokeza paka useme kuwa mimi wanakijiji walinifuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa naambiwa story, wanakijiji walinifuata ndio sasa wakaniambia mimi nigombee.
Ndio. Naam.
Ukitoka mwenyewe ukisema mimi nataka kugombea eneo, hupewi kura hata moja.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni Nigeria. Kenya mimi kusema azma ya uongozi nimekuwa nayo kitambo, lakini ile push kabisa ilikuja nikianza kazi yangu ya wanasheria.
Ndio. Ndio.
Sasa wanasheria, kuna kitengo kinaitwa pro bono. Pro bono ni wewe unasaidia watu kwa kesi zao bila malipo.
Ndio.
Sasa mimi niliona kuna upungufu fulani ama kuna upungufu mwingi sana ukiwa mwanasheria umekaa pale kwa ofisi na unaletewa kesi, watu wanalia, na ukiangalia kesi zile ambazo umeletewa kwa meza yako, mtu ambao ana urahisi ama mtu ambao ana nafasi nzuri ya kuzitatua ni mwanasiasa.
Naam.
Mtu amekuja na shida ya shamba lake, unamwambia hapa hii kesi ukinilipa mimi Mwabonje itakugharimu kama 200,000 ama 300,000. Lakini kama utafata mbunge wako na mbunge apeleke hii tunaita petition, mbunge apeleke hii petition bungeni, hautamlipa hata shilingi, na hii petition yako itasikizwa kwa uharaka kushinda vile ambavyo mimi nitaipeleka kotini na kotini mpaka imalizike.
Ndio.
Sababu kotini ukiangalia kesi za mashamba zinachukua kadri ya miaka 2, miaka 3.
Ndio.
Na kama ungechukua hii kesi kwa mbunge na mbunge ipeleke bungeni na mbunge aseme yule minister wa lands aje pale ajibu haya maswali, basi inachukua kama wiki 3 ama wiki 4.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wengi nikiwaambia vile wanasema hapana wakili, afadhali tuchukue miaka 2 sababu mbunge wangu
Ndio.
kwanza namba 1 sitampata, na hata nikimpata mara nyingi hata niambia mambo ya maana.
Ndio.
Sasa nikaona kuna pengo pale. Sasa azma niko nayo na nikaona sasa kama mimi Mwabonje haya mambo sitaingilia sababu kuna pengo pale, basi sisi tutakaa miaka 5 miaka 10, watu wetu wa pwani watakuwa na changamoto kubwa ama wataathirika sana.
Ndio.
Sasa pale ndo nikajitoa nikasema basi vile ambao azma nimekuwa nayo na nimeona hapa kuna dhuluma kubwa kiuongozi, basi wacha nijitolee mimi nijaribu kusaidia wapwani wenzangu na wanakilifi wenzangu.
Ndio. Ikiwa sasa ni saa 2 na dakika 37 saa za Afrika ya Mashariki, papo hapo mheshimiwa unanipeleka katika swali langu pale. Wewe ni wakili, wewe umekuwa wakili miaka mingi pale, miaka 5.
Mimi ni wakili. Ya mitano sasa. Mitano enda wa 6.
Kwa hiyo kumaanisha ilikuwa unaweza kugombea kiti chochote, kiti cha ubunge, kiti cha ugavana. Nini haswa kilikuvutia mpaka ukaamua kwamba mimi kama Mwabonje nakwenda kupigania kiti cha useneta na sio kiti cha ugavana au sio kiti cha ubunge pale?
Ugavana ingekuwa ngumu sana.
Ndio.
Hiyo na sitakufahamu. Lakini mara nyingine unaangalia kulingana na tajriba ambayo uko nayo na kulingana na vile ambavyo unapajua pale mahali vizuri.
Naam.
Vile ambavyo nimelelewa, sijui shida ya eneo bunge moja, lakini najua changamoto za kaunti nzima.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ndio ilinisukuma nikasema naogombea ubunge wa kama Kilifi South pale, Changamoto zake nazijua, lakini sizijui vizuri kushinda mtu ambaye ameishi Kilifi South miaka yote ambao ama ukubwa wake wote.
Ndio. Ndio.
Nikiangalia Kilifi North nimeishi kidogo, lakini nikilinganisha na mtu ambaye ameishi Kilifi North kwa miaka yake yote siwezi mshinda.
Ndio.
Malindi vile vile, Magarini vile vile. Lakini ukiniangalia mimi kama Mwabonje nimeishi huku kote.
Ndio.
Kwa hivyo tajriba yangu inaniruhusu sasa nigombanie si kiti cha eneo bunge moja, lakini kaunti nzima.
Ndio. Kaunti nzima. Kwa hiyo umeishi sehemu mbalimbali za Kilifi County, kwa hiyo unajua mtu kule wa Ganze kuna changamoto zake anapitia, mtu wa Marereni, mtu wa Dakacha na kadhalika na kadhalika.
Nimeishi exactly na kadhalika. Yes.
Tunajua sasa tuko na senator ambaye kwamba alichaguliwa mwaka 2017 pale. Miaka 10 ile sasa tangu achaguliwe pale. Je, huyu senator ambaye kwamba amekuwa pale miaka 10, je, unadhani amefanyia watu wote wa Kilifi? Kuna kitu ambacho kwamba amefanyia katika miaka 10?
Mimi sita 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 kusema ukweli.
Ndio.
Mimi seneta aliye pale kama ni alama za shule pale out of 100 mimi ningempatia 30%.
Ndio. Kwa nini mheshimiwa?
Sababu kazi ya useneta iko kwenye katiba imeandikwa vizuri.
Ndio.
Kazi ya useneta katika sheria imeandikwa vizuri.
Naam.
Sasa ukilinganisha ile kazi ambayo alikuwa anapaswa kufanya na yale matokeo, inamaanisha amefeli. Wacha nikupatie mfano mmoja.
Naam.
Kazi ya seneta, ukiangalia kikatiba inaitwa oversight.
Naam.
Oversight inamaanisha kwa Kiswahili ni wewe uko pale kuhakikisha kuwa rasilimali za kaunti ama pesa za kaunti hazifujwi.
Ndio.
Sasa kwa sasa hata ukimuuliza mtoto mdogo kaunti ya Kilifi rasilimali zake zinafujwa ama hazifujwi, atakwambia kaunti za Kilifi rasilimali zinafujwa.
Ndio.
Sababu ukiangalia hii tume ya ufisadi iko na kesi chungu nzima, imewachukua viongozi wa kaunti ikawaleta hapa Malindi kwa tetesi, pesa zimefujwa.
Naam. Ndio.
2015 peke yake kuna jamaa amepelekwa pale hapa kotini, hapa koti ya Malindi kwa madai kuwa amefuja 215 million.
Ndio. Ndio.
Huyo bwana sahii anasema anapigania kiti cha useneta kwa kupitia cha chama cha Paa.
Ndio.
Sitamtaja nani, lakini watu wanajua.
Ndio.
Mwaka mmoja tu 2015. Sasa ukiangalia dhuluma zote, hata gavana aliye pale anasema yeye ni bilionea.
Ndio.
Yeye ni bilionea wa kwanza wa Mijikenda. Ukiangalia mshahara wake hautoshi wewe kuwa bilionea.
Ndio.
Ako na makesi pia chungu nzima ya kaunti ya Kilifi.
Ndio.
Kwa hivyo kitu kimoja ambacho kiko wazi ni kuwa kaunti ya Kilifi imefujwa.
Naam.
Sasa mtu anafaa kujiuliza, yule mlinzi wa rasilimali za kaunti ya Kilifi ni nani?
Ndio.
Mlinzi wa rasilimali ya kaunti za Kilifi ni seneta, si mwingine. Kwa hivyo kama rasilimali zimeibiwa, basi mtu wa kwanza wa kulaumiwa ni seneta.
Ndio. Ndio.
Na yeye hajajitoa wazi kusema basi nisameheni, kama vile kiongozi wa kina mama alitoka akasema mimi nisameheni, kazi sijaifanya.
Ndio.
Kwa hivyo pesa zimeibiwa, yeye ndo kulaumiwa.
Naam.
Na hiyo ndio kazi yake kubwa. Kwa hivyo nikimpatia 30%, hata naona nimemuongezea tu, lakini hakuna kazi ya msingi ambayo yule bwana ameifanya.
Naam. Ndio. Ndio. Wakili, wewe ni mkazi wa Kilifi, umeishi sehemu mbalimbali kama ulivyotangulia pale kusema. Mapungufu ya Kilifi ni yepi? Mapungufu ya Kilifi ama zile changamoto ambapo kwamba mwananchi ama mkazi wa Kilifi anahisi kwamba haya ndio mapungufu ni gani?
Kwanza upungufu mkubwa ni uongozi.
Ndio.
Tuko na upungufu mkubwa sana wa uongozi.
Ndio.
Kama unavyotoka kutangalia ukisema mimi nilikuwa Ganze, na yale ambayo niliona Ganze yanasikitisha.
Ndio.
Nishaenda Ganze, lakini yale ambayo naona Ganze yanasikitisha.
Ndio.
Sisi kama Mpwani, mimi kama Mpwani nikiwa mtoto mdogo tulikuwa tunalia majimbo.
Ndio.
Sisi tukipata majimbo, tukiweza kujitawala wenyewe, basi changamoto zote hizi tutazimaliza.
Ndio.
Sasa majimbo tumepewa, hatujapewa majimbo kwa ukamilifu, lakini 20% ya pesa ya bajeti ya niyo inaendea county, inaenda kwa county.
Ndio. Ndio.
Sasa jiulize, sisi hichi kichache ambao tunapewa tunakifanyia nini? Sababu kuna vitu tofauti tofauti vimegatuliwa.
Ndio.
Maji yamegatuliwa, agriculture ukulima umegatuliwa, barabara kwa kitengo kidogo imegatuliwa, mambo ya elimu kitengo kidogo imegatuliwa.
Ndio.
Sasa haya mambo ambayo yamegatuliwa, sisi miaka 10 tumefanyaje na zile pesa za ugatuzi?
Ndio.
Ukienda Ganze sasa hii, kuna mama aliniambia yeye anaenda na chombo kimoja cha maji siku moja. Akitoka asubuhi anarudi na chombo kimoja cha maji jioni. Yale maji nusu yake atayatumia kunywa njiani. Sasa hii ni aibu kubwa. Na hivi vyote vinafanyika sababu pesa za kaunti zinakuja pale.
Ndio.
Watu wakiweka miradi hawaweki miradi ya kumnufaisha mwana wa Kilifi.
Ndio.
Wanaweka miradi waangalie ni nani atapewa hii tenda ama hii kandarasi Na hii kandarasi ikipewa mtu fulani ni kiwango gani kitanrudia kwa mifuko.
Mheshimiwa, naomba udadavue hili swala la kwamba umesema kwamba watu wanapewa kandarasi, lakini mtu anajiuliza kipi ambapo kwamba nitapata baada ya mimi kupeana ama kuchukua kandarasi pale.
Yeah, hayo ni mambo ambayo yako wazi.
Ndio.
Sababu kazi kama ya seneta, kazi ni kusema lazima tukae hapa Kilifi County tuangalie miradi gani tutaipatia kipaumbele.
Ndio.
Sasa nikupatie mfano Ganze pia.
Naam.
Pale Ganze wanasema sisi tunataka, wanatuambia kabisa, walituambia kabisa katika vile vikao ambavyo tulikuwa nao.
Ndio.
Sisi mradi ambao tunataka hapa, tunataka mradi wa maji. Maji sisi hatuna. Lakini ukiangalia viongozi wa Ganze na viongozi wa county, miradi ambayo wameipatia kipaumbele ni barabara.
Ndio. Naam. Ndio.
Na ukiendelea kuwahoji mbona hizi barabara zinajengwa kila uchao? Yaani bajeti kubwa inaenda barabara, ni sababu, na sitaki kuficha mtu hapa, ni sababu kuwa pale kwa barabara ndio pesa nyingi zinaweza kuwarudia kwa mfuko wao.
Ndio. Ndio.
Wanapeana kandarasi ya barabara, wanajua yule mtu ambaye atajenga barabara, na zile barabara zikishajengwa, maana kwanza cha kushangaza ni hata hiyo barabara nzima haijengwi yote, inajengwa kipande kimoja.
Ndio. Ndio.
Unaona kipande kimoja kimewekwa mara, kule kwingine kujewekwa mara, kipande kingine kinawekwa mara. Na maana huyu pesa, huyu mtu alipewa pesa zote, lakini sababu pesa nyingine zilirudi kwa mkono wa watu, kwa mifuko ya watu, ndio maana hajamini.
Ndio. Pale pale mheshimiwa, umesema kwamba kaunti ya Kilifi inakosa uongozi. Tumekuwa na uongozi takriban sasa nafikiri tangu tupate uhuru miaka 50 na. Kwa hiyo kila baada ya miaka 5 mwananchi anakwenda pale kupiga kura kuchagua kiongozi wake. Wewe kiupande wako, ambapo pia wewe ni kiongozi, swala kama hili utaliwajibisha vipi? La kwamba pesa watu wanachukua pale wanapeana tenda, lakini wanangoja wapate kitu ndio tenda ile iendelee.
Sasa ni kweli kutoka tupate uhuru mpaka sasa tumekuwa na shida ya uongozi, lakini tumekuwa pia na viongozi wazuri.
Ndio.
Tumekuwa na Jembe Makalu, tumekuwa na Mustafa Idi, tumekuwa na Joe Hamisi, tuko na Owen Baya.
Ndio.
Kwa hivyo si ati ni viongozi wote wamekuwa, lakini kwa asilimia kubwa viongozi hawajakuwa wale wenye tajriba ama wale viongozi ambao wanafaa.
Ndio. Ndio.
Sasa nikijibu swali lako,
Naam.
huu ni wakati kwanza, haya majimbo ndio yameleta sasa resources kwenye mimi. Sasa huu ni wakati muhimu sana sisi kupata viongozi wazuri, na mimi huwapatia wasikizaji ambao nikienda kwa studio, mimi huwapatia wasikizaji changamoto, na hata nikienda kuongea kwenye vikao mimi huwapatia watu changamoto.
Ndio.
Nasema mwaka huu tuangalie viongozi wazuri, viongozi mtu akija kuongea nao, fanya research ama fanya research inaitwa chunguza.
Ndio.
Maana kuchunguza kama mtu tayari ambao yuko pale anakumbwa na mashtaka, kama vile mimi nikitoa mfano wa seneta ambao tunapingana, ana makesi chungu nzima tayari kotini.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa huyu anakuja anasema mimi nitakuwa kiongozi bora. Mkimchagua mnajua tayari huyu hapa mnajitia wapi? Mnajitia kitanzini.
Ndio.
Mwingine amekaa pale miaka 10, anasema nipatie miaka mingine 5, na tunaona hii miaka 10 kumekuwa na ufisadi.
Ndio. Ndio.
Sasa ni changamoto ya Wanakilifi wote na Kenya nzima kuwa viongozi akijitokeza pale, fanyeni utafiti kidogo.
Ndio. Ndio.
Kama mimi ukiingia kwa utafiti, kitu cha kwanza kuchunguza ni kabla mimi niingie uongozini, je, mimi nina shutuma za ufisadi?
Ndio.
Utapata kama mtu kama Mwabonje, mimi shutuma za ufisadi ziko wapi? Ziko zero. Hiyo tayari ushanitoa.
Ndio.
Then mimi kabla ni hii uongozi nimefanya nini? Mimi nimekuwa nikifanyia kesi watu bure bila shida.
Ndio.
Kwa hivyo nikipewa nafasi hii, naona ile nafasi kidogo kama nilikuwa nishapewa, nimefanya hivi. Kwa hivyo nikipewa nafasi kubwa, nitafanya vitu vikubwa. Kwa hivyo haya mambo si magumu.